Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo.
Bado ni uzima
Leo nimekujia na title isemayo
ni uzima
kuna rafiki anayeambatana na wewe popote unapokwenda, naye rafiki huyo ni kifo. Najua watu wengi tunapozungumzia kwa habari ya kifo wanakuwa wanahisia kwamba labda pengine tunawaogopesha, lakini mimi nakwambia tu kwamba ni ukweli usiopingika ya kwamba kila mwenye mwili atakufa. Na ninataka nikueleze lengo la somo hili. Ningetamani kila mtu ajiandae, kila mtu ajiandae, kila mtu ajiulize, huyu rafiki yangu akiamua kunigeuka leo nitakuwa wa nani? Bwana asifiwe sana. Unajua Yesu unaweza ukatembea naye mazingira kadha wa kadha, lakini kuna mazingira ambayo ukiyafika ambayo hataki ufike anaweza akakuacha. Na shetani pia unaweza ukatembea naye na mazingira kadha wa kadha, kuna maeneo ambayo ukifika atakuacha. Ila kifo popote pale anakufuata. Ndio maana unasikia kuna ambao wanafia kwenye klabu na kuna ambao pia wanafia kanisani. Kwa hiyo kifo popote pale kinakufuata. Basi naomba niende kwenye andiko ambalo litakuwa limebeba somo. Mwanzo 3:19 anasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Hii ni tamko ya Mungu aliyoitoa baada ya mwanadamu kuasi ama kwenda kinyume naye. Na hapa nitakwambia kufa ni nini na kuna aina ngapi za kufa. Ila leo nitajadili sana kufa aina ya pili. Kufa aina ya kwanza ni kufa kiroho, ambao Paulo alisema, nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi zenu. Kifo cha kiroho ni namna na hali ya mtu kuondokwa na utukufu wa Mungu. Wakati unapotenda yaliyo machukizo mbele za Mungu, yani unaishi tu maisha ambayo unataka kujiridhisha tu wewe, ujue mbele za Mungu ni mahiti inayoeleweka. Na kufa kimwili. Kufa kimwili ni namna na hali ya mwili na roho kutengana. Mwili na roho kutengana. Huko ndiko kufa ambako nitataka nijadili. Najua kuna misiba inatukumba sehemu kadha wa kadha. Najua siku kadhaa zilizopita niliposti picha fulani kwenye Facebook yangu kati ya jeneza ambalo niliandika maneno pale, nami nilikuwa na malengo. Lakini baada ya hapo, masaa 5 kama si 6 baada ya hapo, tulisikia taarifa ya kwamba kuna kaka yetu mmoja amefariki. Kwenye ile klipu ama kwenye ile picture kulikuwepo na maonyo na kulikuwepo na ushauri ambao nilitaka nitoe juu ya watu wote waliopo chini ya jua, ya kwamba tuwe tayari, maana popote tunapokwenda tunakabiliwa na rafiki anayeitwa kifo. Popote tunapokwenda, uwe ndani ya gari, uwe umelala, uwe upo kazini, rafiki anayeitwa kifo atakukuta popote ulipo.
Bado ni uzima bado ni uzima.
Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo niseme leo ninataka nije nikueleze kifo. Nimekuambia kifo ni kitendo cha mwili na roho kuachana, na kitu ambacho nitataka uweze kukielewa ni kwamba kifo kimeandikwa kweli, lakini jiulize, baada ya Adamu kukosa aliishi miaka mingapi? Atakufa kweli, lakini aliishi miaka mingapi? 930. Hiyo ndio miaka ambayo Adamu aliweza kuishi. Ila kumbuka, huko alikuwa ameshaambiwa ya kwamba mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi, ila aliishi miaka mingi. Kuonesha kitu kimoja, Adamu baada ya dhambi, Bwana Mungu aliwatengenezea mavazi, mavazi ambayo ni namna na hali ya heshima. Yawezekana walirudishiwa utukufu kidogo na Mungu. Basi kitabu cha Methali sura yake ya 10 mstari wa 27. Naomba unielewe sana kwenye mstari huu, kiumbe wa Mungu. Methali 10:27 anasema, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Biblia inasema kumcha Bwana kunaongeza siku, bali miaka yao wasio haki ama waovu itapunguzwa. Moja kati ya smako inayovuta kifo cha haraka ama magonjwa ni dhambi. Yaani smako kubwa ambayo inafuta magonjwa na vifo vya haraka ni dhambi ama maisha yasiyo ya kumcha Mungu tunayoyaishi sisi. Jiulize kwa nini watu wa zamani waliishi miaka mingi sana. Jiulize kwa nini waliishi miaka mingi sana. Ilikuwa ni kwa nini? Najua wanadamu tuna desturi ya kusema kila kifo ni mpango wa Mungu, ila mimi ninakwambia kuna vifo ambavyo Mungu anaviruhusu vitokee kwa sababu umeweka masikio kuwa magumu, wala hakukuwa mpango wa Mungu kabisa. Unajua kuna mahali ambapo Mungu anaweza akakuacha, sio kwa sababu alitaka uondoke, ila ni kwa sababu ulizidi kuwa mgumu wa kusikia na kuelewa. Bwana tusaidie sana. Kuna mahali ambapo watu unaweza ukaona anakufa kifo cha hatari, unahisi ya kwamba ni Mungu anapenda, maana tuna desturi ya kuambiana Mungu ndo alipenda. Ndugu, Mungu anaweza akapenda, lakini alipenda itokee hivyo baada ya wewe kuweka masikio kuwa magumu, kwamba uende sasa upokee ulichokitumikia kwa muda mrefu, lakini kiasili kabisa Mungu akufurahi kufa kwake mtu mwovu. Ezekieli 33:11. Ezekieli 33:11. Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mnasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Waambie kama Mungu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuacha njia yake mbaya. Gairini, gairini, mkaziache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Nakuja kuangalia, Mungu angetamani mwanadamu aishi maisha marefu, maana bado project yake hapa ya kuproduce bado ni kubwa. Lakini kitendo cha mwanadamu kuondoka mapema kwa asilimia kubwa ni kwa sababu moja, umekosa kulitii agizo la Mungu. Mbili, umeshindwa kutimiza agizo la Mungu, ama umeshindwa kufanya kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kiumbe mwanadamu anachokiacha, Mungu anachokiacha chini ya jua lazima kina shughuli maalum ya kufanya. Sasa wewe ujiulize swali leo. Mungu amekuacha leo labda una miaka 50, miaka 30, miaka 15, miaka 10. Umefanya shughuli gani tayari kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kuna kuta vitu vingine. Kuna watu wengine Mungu ameamua tu kuwachukua kwa sababu hawana shughuli duniani wanayoifanya. Sikwambia kumcha Bwana kuongeza siku, bali miaka ya wasio haki au waovu itapunguzwa. Mimi nakwambia vifo vyote vinavyoendelea, ujue ya kwamba kuna kitu fulani ambacho Mungu alichoamua tu akiruhusu hivyo, kwa sababu mwanadamu amekosa kutii alichoagizwa. Na kitu ambacho nataka nizungumze hapa ni maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Wewe unajua ni nini unachokitenda, unayejua ni maisha gani unayoyaishi. Lakini nataka nikueleze, tembea vyovyote unavyotaka, tenda vyovyote unavyoona, lakini ujue kuna kifo ambacho kiko nyuma yako. Nikwambie faida moja ya kumcha Bwana. Kumcha Bwana kunafanya mtu ushuke kaburini kwa umri mtimilifu. Umri mtimilifu ni umri ambao Mungu aliupangilia uondoke nao, lakini pia anaweza akakuongezea, maana kumcha Bwana huongeza siku. Basi Mungu akikupangilia miaka, kuna watu waliongezewa miaka baada ya kuomba, sema wewe utaishi miaka 5 mingine utaishi. Kwa hiyo ukiendelea tu kumcha Bwana utaongezewa miaka. Unajua kwa haki ya duniani kwenu hapa, wengine labda tusingekuwa hai tena, lakini kwa sababu kumcha Bwana huongeza siku, tumezidi kuwa hai na tutazidi kuwa hai. Ayubu 5 mstari wa 26 anasema, nawe utashuka kaburini mwenye umri mtimilifu. Kwa hivyo unakuja kuangalia moja kati ya sababu inayotufanya tufe vifo vya ovyo ovyo ni dhambi zinazotukumba. Ndio maana unakuta walio wengi, unasikia alipigwa masase, shida, aligombania mwanamke na mublaki, amepigwa masase, dhambi. Amefanya ajali, ametoka wapi? Alikuwa kuzini kama ulimwengu alivyofanyaga ajali, ningekufa pale, dhambi. Unakuja dhambi inatukokotea kifo mapema sana. Nimeshakwambia ningekufa wakati ule. Dhambi. Dhambi. Sasa dhambi inafuta kifo mapema. Ndio maana watu wa kizazi cha leo tunaishi miaka michache. Sio kwamba Mungu ndo anataka. Ni kwa sababu tumeshindwa kuifuata kanuni ya hapa duniani ambayo Mungu alitaka tuishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shauri wangu kwako ni moja. Katika Ibrania, ngoja nikusomee Biblia kwenye kitabu cha Ibrania.
Tunarudia tena, uzima kifoni, uzima baada ya kifo, bado ni uzima yeye.
Wa Ibrania sura yake ni ya ngapi? Sura yake ya 9 na mstari wake wa 27 28. Anasema,
ni uzima. Tunarudia tena, uzima kifoni,
na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
Bado ni uzima, ni uzima
Bwana asifiwe sana. Ngoja tu nisome hiyo moja. Mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, na baada ya kuishi ni kifo, baada ya kifo ni hukumu. Swali ni moja, umejiandaaje? Ninachotaka kueleza ni kwamba hakuna anayemhukumu mwingine duniani. Kuna anayeonya wengine, hakuna anayehukumu wengine. Nimekwambia kwenye klipu kadha wa kadha, kitendo cha kumhukumu mtu ni kitendo cha kumchukulia mtu hatua baada ya yeye kukosa kutii maonyo, na hiyo ndiyo hukumu. Ndio maana Biblia imesema, na hukumu ndiyo hii: nuru ilikuja duniani, la watu wakapenda giza kuliko nuru, ili matendo yao yasije yakakemewa. Yote hayo nataka nikueleze, hukumu ni kwenda kupata malipo baada ya kukosa kuyatii maagizo uliyoagizwa. Sasa hukumu ipo.
Nayo ni baada ya mwili kuachana na roho. Najua vijana ni moja kati ya watu ambao tuna sifa ya kutusi, sifa ya kujiona kwamba tuna heri sana, lakini labda hujui tu. Biblia kwenye Mhubiri 3, Mhubiri 3 mstari wa 2 anasema neno moja. Naomba unielewe sana mtu wa Mungu. 3:2 anasema, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Haya maneno nilijifundisha sana nilipoyasikia. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, mambo mawili. Ila baada ya kufa kuna kupanda na kuvuna yaliyopandwa. Utavuna ulichopanda, utapokea ulichotenda. Maisha haya, mimi najua tumekubali kutukanwa matusi ya kila aina, lakini ninachotakaga kuambia watu siku zote, kuna kifo baada ya hapa. Tutakwenda kujua matusi ambayo mnayatoa, wanajifanya kujua maneno mengi sana yanaongelewa, lakini mimi nataka nikwambie kuna rafiki yako aliyo kifo. Tukana unavyojua, tukana watumishi wa Mungu unavyojua wewe, lakini kuna rafiki anayeitwa kifo yuko nyuma yako. Tutaona siku atafika kama autoongea kama tajiri kwamba mimi ninaomba nirudi, asema hakuna tena nafasi. Jana niliposti nikasema kuna watu watatamani wamuone tena ulimwengu anakemea, ila ulimwengu atakuwa amehoza. Kufa ni uhakika, tutakufa tu. Mimi naweza nikafa hata hapa nilipo hapa tu naweza nikafa. Ninajua shughuli ambayo nimeshaifanya duniani bado watu wataendelea kuikumbuka tu kivyovyote vile. Yaani mimi hata kama nikisema nimekatika sasa hivi bado mtanikumbuka tu, mtasema lile jamaa limeondoka. Na wengine mtasherekea, wengine watahuzunika. Kwa mimi najua tu kwamba ni mtu ambaye kivyovyote vile dunia itanikumbuka. Lakini ninachotaka kueleza ni kwamba kuna rafiki yetu ambao sijataka tusahau. Unajua moja kati ya kitu ambacho kinachotudanganya ni kapumzi tuliko nako, hata hatujui kanatoka wapi. Yaani unapoamka asubuhi unajinyoosha, unajiona kwamba una heri. Ndugu, wewe ni mahiti inayetembea, unaweza ukaanguka wakati wowote. Sasa vijana na kiburi mlionayo, niwasomee kitabu hiki Mhubiri 11 mstari wa 9 hadi 10. Anasema, wewe kijana ufurahie sana ujana wako, na moyo wako uchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Kijana, kijana, ufurahie sana ujana wako. Ishi vyovyote unavyotaka. Yaani tenda vyovyote, sema nitaokoka nikiwa mzee, nitaokoka nikiwa. Ila mimi nataka nikwambie, huyo rafiki yako kifo ulionaye karibu, akusubiri uoe, akusubiri uokoke. Akikukaba tu vizuri, anakukaba. Na kifo yeye haangalii, maana kufa kabisa. Kufa ni baada ya mwili kupata maumivu kupita kiasi. Maumivu kupita kiasi ndio yanasababisha kifo. Sasa hao wengine, wewe wenye corona wanasema kila kitu corona, kila kifo corona. Ndugu, wanasema corona ni kushindwa kupumua, na mtu kama anataka kufa anashindwa kupumua. Kwa hiyo ndio maana wanasema kila kifo ni corona tu, lakini hakuna corona, hakuna kitu kama hicho. Sasa kijana wenye sifa za ubishi, wenye kujiona kwamba wao wana heri, kisa wana shevu denge, kisa wanapaka mafuta ya kukirimu na kisa wanatenda mambo kadha wa kadha. Mimi nakueleza wote tulikuwa huko. Yaani mengi tu ambayo unayatenda leo, unajiona una nguvu, tulikuwa huko. Lakini kwa neema ya Mungu tulitoka. Ushauri wangu ni mmoja. Tengeneza maisha yako leo hii. Najua leo nimeongea kwa utaratibu sana. Nilitaka nipate attention ya mtu. Tengeneza maisha yako. Ujue ipo siku, muda si mwingi utaondoka duniani. Ishi miaka 30 zaidi, 20, 5, 10, utaondoka karibuni. Ukiondoka, una akiba gani ya wema itakayokufanya ustahimili hukumu ya Mungu?
Nauliza swali kwako, mfano umeondoka leo, una akiba gani ya wema ambao umeotenda? Kwa sababu Mungu kama amekuacha duniani ni kwa ajili utende wema. Sasa kwa wewe kuwa kwako hai, umetenda wema gani kwa ajili ya ufalme wa Mungu ambao utakumbukwa kwa huo, ili usiingie hukumuni ama usiingie katika jehanamu? Niomba yatengeneza maisha yako, wakati ni huu, usisubiri kesho, maana kesho na matokeo yake. Kuna wengi tunawasikia amepigwa masasi, amefanya hivi, amefanya ajali. Kwa hiyo wote walitamani kuishi kama wewe, labda wote walikuwa na matarajio kama wewe. Ili neno nirudie kwa uzuri zaidi. Nasema kuna watu ambao walisema kama wewe ya kwamba nitaokoka nikioa, nitaokoka nikiwa na mali, nitaokoka vizuri vizuri nikiwa hivi, ama nitaokoka nikifikisha umri kadhaa, nitaokoka nikiwa mzee ama nikiwa mtu mzima. Kuna ndugu zetu pia waliongea hivyo hivyo. Tumewasikia wamepigwa masasi, tumesikia wamekufa, tumewasikia tu wamekufa vifo vya hatari. Nishakwambia Biblia inasema pale wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu unawajia ghafla. Shetani akikuona unapangilia kuokoka, anakunyonga. Ndio maana Freemason wanauana. Wakikuona umeanza pangilia tu kuokoka, wewe unaondoka. Sasa kabla ya yote, fanya hatua leo hii. Baada ya kumaliza hapa, fanya hatua leo hii. Kama ni kanisani kwetu, kwenu fanya hatua. Kama ni hapa, andika message hapa, kuna namba. Nikutakie maamuzi mema. Amen.
Why me? Kwa nini ananikuta mimi tu? Nashanga.